Hello, hello. So we are live, we are live. Huku tunasubiria watu waingie hewani. Peni dakika moja niwajulishe kuwa nipo live. Just give me one second. Acha tuweke kamera. Lea Mustafa, karibu. Tanga Cable, Kazimili Joseph, Green Garden, karibuni karibuni. Mariana, Mariana, Hadika Hamis, Gilbert Tarimo, karibuni sana. Hadika Mike, kama unaniona na kunisikia, naomba ucomment hapa chini, naomba comment hapa chini. Live ya leo itakuwa very very interesting. Huku tunasubiria watu wengine waingie, nipe dakika moja niwajulishe katika magrupu yetu kuwa tupo live. Just give me one minute. Furaha, karibu Brian. Naomba kama upo hewani jitambulishe, unaitwa nani, unajiunga kutoka wapi, na unafanya biashara gani? So naomba comment. Kama huna biashara andika sina biashara. Naona watu wengi wanaingia hapa, safi sana. Kama unaniona na kunisikia, naomba comment hapa chini tujue kuwa tuko pamoja. Okay, so safi sana, safi sana. Godfrey karibu. Hassan Rashid kutoka Tanga. Herima Kari anasema yeye ni graphic designer, health equipment, ye mitaji na biashara. Karibu Mrs. Jade, karibu. Kama unajiunga jitambulishe, unaitwa nani na unajiunga kutoka wapi? Omar Karama, karibu. Kaizari Walter, karibu. Furaha Health equipment na kuona na kusikia, safi sana. Samba Cosmetics, karibu. Dorcas, karibu. Tajirika Kilimo, Dr. Muhode, karibu sana. Omar Karama anasema yeye ni networker. Abu Alia Arafat, unajihusisha nani? Ni brother Arafat. Bilal Said Bekari, Shaban Kamzola, karibu sana brother. Florence Nipoda ni networker, karibu. Naona networker wapo wengi kidogo. Brian Luhamba kutoka Singida, ama network marketer. Dr. Katole, karibu brother. Benjamin Madaha, Vicky nafanya biashara ya human resource consultancy, beautiful, karibu sana. Greenwall, tupo pamoja by Magwaza Blackwell, karibu sana Mr. Blackwell. Hussein Shaibu from Morogoro, unajihusisha na nini Mr. Hussein? Godfrey Mvela, hello brother Godfrey. Godfrey anasema anatoka Njombe. FMK Accessories. Lea Mustafa anaitwa Moses Leons, natokea Kimara Mwisho na ni mwanafunzi wa chuo kilimo na mifugo. Karibu sana Mr. Lea. Monica Deo, karibu. Sukari ya Mashairi Tanzania, karibu. Queen Faith, karibu Queen Faith. Abu Magohe from Tanga. Mashaka Abdul, karibu brother. Naona leo tupo wengi. Adnan, Dr. Adnan, karibu. It's a pleasure kukuona. My schoolmate. Arafat Kimara, karibu. I'm Shaban Hamidu from Dar es Salaam, karibu Mr. Shaban. Jose the boy. Okay, naona watu ni wengi, message ni nyingi. Sifikiri kama tumewahi kupata live ambayo watu wamejiunga kwa kasi kubwa kama ya leo.
Inaonekana topic ya leo watu wana hamu nayo. Naitwa Fatma Hemed, ni mjasiriamali wa bidhaa za ngozi. Karibu sana Fatma. Adnan Medical Equipment, Marcel Kisoka, karibu brother Marcel. Godfrey Mvela hapa kutoka Njombe. Currently sijapata wazo zuri la biashara. Live ya leo tutazungumzia hilo. Vincent Kiango from Texas, karibu sana brother Vincent. Tuna watu wamejiunga kutoka Texas Marekani hapa. Naitwa Fair Ibrahim, graphic designer, karibu. Website and application. Okay, so this is amazing. This is really, really amazing. Fatina Said, Amani from Moshi, Jane, Grace, tuna Mr. Muhammad from Palm Tours Zanzibar. Karibu Mr. Muhammad, naona kama umepotea kidogo. Leo nilitaka nikutumie message, vipi? Naona kimya. Karibu sana. Yoel from Iringa, Zakaria Hussein Shaibu, Capital Creation and Business Startup Instructor. Amazing to have you here, brother. Dola Mea Supplier anajishughulisha na biashara ya asali. Fatina from Tabata, Amina kutoka Dar es Salaam. Okay, Matiku Magore Ntumbo, Mwangele Elias Dar es Salaam, house cleaning, karibu. And watu wanaendelea kuingia bila kupoteza muda, nafikiria tuanze mara moja. Kwa wale ambao hawanifahamu, kwa jina naitwa Dr. Said Said. Wangapi wananiona? This is the first time wananiona live. Pengine hujai kuniona live, naomba comment, andika first time, andika first time nipate kujua wangapi ni wageni. Nilikuwa nahudhuria, tunafanya live kila wiki, lakini katika mfungo wa Ramadhani nimechukua break mwezi mmoja, lakini sasa hivi tutakuwa naendelea na live zetu za kila wiki. Okay. Huyu anasema nimechanganyikiwa kidogo na maisha kwa vile utalii bado haujarudi na maisha magumu kidogo. Pole sana brother. We are going to share some ideas leo. Nilifanya kautafiti kidogo kwa watu ambao wananifuata kuwauliza baadhi ya maswali, na moja swali lilowauliza is je, katika biashara yako unaingiza kipato cha kiasi gani? Na tukagundua kuwa asilimia 80 ya wajasiriamali wengi wanaingiza chini ya kipato cha milioni 1, kitu ambacho sikufikiria kuwa this is a very big issue. Najua of course watu wana struggle katika kuingiza kipato, lakini sikufikiria kuwa wajasiriamali wengi wanashindwa kuingiza kipato cha milioni 1, especially kwa asilimia zaidi ya 80. So nikasema okay, I would like to share with you guys a strategy ambayo unaweza ukatumia kuingiza faida ya zaidi ya milioni 1 kila mwezi, jambo ambalo sio gumu kama watu wengi wanavyofikiria. So katika live ya leo nataka ni share na nyinyi hilo. Naona wengi hapa ni first time wananiona. First time, first time. Of course Amos huyu ni mwenyeji. Datu first time. Okay, wengi naona first timers. It's a pleasure. Mimi napenda kupata audience mpya kila siku, tunapata kuconnect vizuri zaidi. Najua wengi wenu mmekuwa mkipokea email zangu, pengine mnashangaa nani huyu anatuma email, simfahamu. And napenda kuingia live kuconnect na nyinyi, kujua kwa mimi ni binadamu kama wewe, and nawasaidia wajasiriamali kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. That is what I do. And I've been doing this for some time sasa hivi. Mwanzo nilikuwa nafanya kama agency, tunawatengenezea tovuti zenye kunasa wateja makampuni, and so kwa namna moja au nyingine nimeweza kujifunza mbinu ambazo ni simple. Nikisema simple simaanishi kuwa ni rahisi, simple but not easy, lakini simple ni formula ambayo very clear, yenye kueleweka, kuweza kuwafanya wateja waje kwako kiurahisi. Okay? And today I want to share with you some of this stuff ili na wewe uweze kutumia katika biashara yako.
Labda kwanza kuuliza swali. So topic ya leo ni jinsi ya kujenga biashara yenye kukuingizia faida ya milioni 1 au zaidi kila mwezi. So how do you build a business yenye kukuingizia faida ya milioni 1 kwa mwezi? Lakini kabla sijaanza, naomba kuuliza wangapi humu wana struggle kuingiza, tuache faida, tuje katika mauzo, labda mauzo ya milioni 1 au zaidi kila mwezi, kuwa mauzo yako ni chini ya milioni 1. Kama una struggle, andika mimi hapo chini nipate kujua. Okay? Watu wa follow account ya Doctor first time and getting trouble with network, pole sana. Dr. Said Afwan, nauza spice na hii biashara ina competition sana, nifanyaje? Kwa hivyo kama una maswali nitaacha dakika chache za maswali mwishoni. Kwa hivyo swali lako naomba uliulize ikifika muda wa maswali. Nawasaidia wanaume wenye miaka 40 hadi 65 kutatua tatizo la tezi dume bila upasuaji. Very good. Some many time ila nataka nijiconnect na wewe kabisa. Karibu sana. Thanks Dr. Said. Okay, naona mimi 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 Dr. mimi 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 mimi. Okay, Musa karibu, Musa Zaganza. Brian mimi mimi mimi. Okay, so inaonekana this is a very common problem. Naona mimi zinaingia nyingi. Jafet, Venia Lois, Dr. Katole, Nicholas. Okay, so it seems it's a common problem. It's a very common problem kuwa wajasiriamali wengi wanashindwa kuingiza faida ya milioni 1 au zaidi kila mwezi. Okay, so I'm gonna share with you two things. Nitashare na nyinyi mambo mawili. Jambo la kwanza, jambo la msingi unalotakiwa kufahamu kuweza kujenga biashara yenye kukuingizia faida ya milioni au zaidi kila mwezi. The foundation, okay? What do you need to understand? Ukishaelewa hili jambo vizuri vizuri sana ikakuingia. Sometimes nafundisha hichi kitu lakini watu pengine wanaelewa lakini hawaelewi vizuri. Lakini ukiielewa vizuri, I am telling you, utaona it is very easy kutengeneza pesa katika biashara yako. Okay? So three things nitashare na nyinyi katika hilo. Then jambo la pili tutakuja katika upande wa masoko. How do you market your business? Kwa hivyo kwanza, vipi tutaanza katika business idea. Unakuja vipi na business idea na mambo matatu ya msingi unayotakiwa kufahamu kuweza kuingiza milioni au zaidi kila mwezi. Na swali moja common huwa napata, lakini dokta, mimi mtaji wangu labda ni 100,000 au na mtaji wa 200,000 au na mtaji wa 300,000 au na mtaji wa milioni 5, 6, milioni 10, nifanye biashara gani? Mtaji is irrelevant. Okay? Ukitaka kufanya biashara usiwe na mentality ya kuwa nina pesa fulani nataka kufanya biashara. Pesa sio jambo la msingi la kufanya biashara. Naomba unisikilize kwa makini. Ukielewa hili somo, maisha yako yatakuwa rahisi sana. Naona watu wengi wanafanya kazi miaka mingi kujaribu kukusanya pesa ya kutafuta mtaji wa kufanya biashara. Listen to me, huhitaji mtaji wowote kuanza biashara. Unahitaji kuelewa misingi ya biashara kuweza kufanya biashara. So leo nataka nishare na wewe hivi vitu, then utakuja kuona kumbe mtaji is not a very big issue. Hata kama unahitaji capital ya pesa, there are some ways unaweza ukaanzisha biashara yako. Okay, sawa. Mimi sales zangu ziko chini ya milioni, mimi ninayo kama milioni 3 kama capital, nahitimu chuo mwaka huu, nahitaji ushauri. Ndo hayo nayosema, you don't need, forget about hizo pesa, hizo pesa ziweke pembeni, forget about kabisa hizo pesa. Napitaja wateja wengi, I don't have even a business, nimeajiliwa lakini natamani. Okay, ndo najiunga na nyinyi. Geoffrey Mvela, nahitaji kufahamu jinsi ya kupata wazo zuri. Okay, so let's start bila kupoteza muda. Tuna muda mfupi na maswali ni mengi na najua wengi wenu mnahitaji majibu. Okay? So tuanze na foundation ya biashara. Okay, let us start with the foundation. Na kama huna idea ya biashara, baada ya kuelewa hii foundation haya mambo matatu, then itashtua kidogo ubongo wako kuweza kucome up na biashara. Okay? So ili kabla ya kuelewa foundation inabidi to define biashara ni kitu gani. What is a business?
Okay? Now watu wengi nikiwauliza hili swali wanasema ni exchange ya bidhaa na bidhaa au huduma na yule mteja anakupa pesa. That is a business, ni transaction kati ya muuzaji na mnunuzi. Muuzaji anatoa bidhaa au kutoa huduma na yule mnunuzi anatoa pesa. Okay? So that is the mentality ya watu wengi wanafikiria wakiulizwa biashara ni kitu gani. Okay? Somehow ni kweli, lakini that is not the true picture. Okay? Hiyo sio picha halisia, na ndio maana watu wengi wana struggle. Watu wengi wakitaka kuingia katika biashara, mtu anatafuta idea ya biashara, anatafuta bidhaa au huduma, ikisha anatafuta wateja. Big mistake, kosa kubwa sana. Okay? Na watu wengi wanakuja kwangu, Dr. Said, mimi na bidhaa zangu sipati wateja, nifanye nini? Nikishaona mtu anauliza swali hilo, najua tayari ameshakosea au hajaelewa misingi ya biashara. Okay? So nataka nikupe strategy ambayo wewe mwenyewe utakuja itafanya maisha yako yawe rahisi kabisa. Okay? Now there are three things you need to understand. Jambo la kwanza ni kuelewa soko lako au customer, au lugha nyingine labda napenda mimi kutumia target audience, mlengwa wako. Okay? Kwa hivyo kabla ya kufikiria bidhaa au huduma yoyote, na kama sasa hivi una biashara, naomba kwa dakika chache jifanye kama huna biashara kabisa, kwa sababu ukiwa na biashara pengine ili somo unaweza usilipate. Sometimes natoa hili somo kwa watu wenye biashara, wanakuwa wanashindwa kulipata kwa sababu yeye anafikiria namna ya kupata wateja. Nataka uchukulie sasa hivi huna biashara kabisa, you do not have any business, huna biashara, unataka kuanza biashara. Kwa hivyo kabla ya kuanza biashara unatakiwa kuanza na mteja kwanza, kuanza na mlengwa wako. Okay, target audience, mlengwa wako ni nani? Who is your target audience? Mlengwa wako ni nani? Unamlenga nani? Okay, au unataka kumlenga nani? Okay? Kwa hivyo kabla ya kufikiria idea ya biashara, kwa sababu hapa ndo watu wengi wanapokosea na idea nzuri ya biashara. Forget about your idea. Nobody cares about your idea. Jambo la kwanza unatakiwa kulifikiria ni hivi, nataka kumlenga nani? You're getting my point? Na nikisema mlengwa, manake namaanisha mtu fulani au kundi la watu wenye matatizo yanayofanana. Okay? Inawezekana pengine ni mwanafunzi wa chuo ambaye anatamani kuwa na kipato pengine cha 200,000 au zaidi kila mwezi. Huyo ni mlengwa wako. Au pengine ni mama aliyetoka kujifungua ambaye anataka kurudisha shape yake ya mwili, kwa sababu alipokuwa mjamzito aliongezeka uzito na shape yake ya mwili labda of course haiko sawa kama kabla alipokuwa sio mjamzito. Au pengine ni mwanamke mjamzito katika miezi ya mwanzo ya ujauzito na anatapika mara kwa mara, huyo ndo mlengwa wako. Kwa hivyo ni kundi fulani la watu wenye matatizo fulani. Okay? So nimesahau kutoa definition ya biashara. Definition ya biashara ni mtu mwenye kutatua tatizo la soko. Mtu mwenye kutatua tatizo la soko, huyo ndo mjasiriamali. Somebody who solves problem ya market. Okay? Ndio maana Brian Tracy ana msemo wake anasema, the goal of an entrepreneur is not to make money. Okay, lengo la mjasiriamali sio kutengeneza pesa. Making money is a result. Kutengeneza pesa ni matokeo. The goal of an entrepreneur is to solve problems. Lengo la mjasiriamali ni kutatua matatizo. Kwa hivyo kuna kundi la watu wenye matatizo na wewe kazi yako ni kutatua tatizo la lile kundi. Sijui kama unanipata. Okay? So ili uweze kutatua tatizo lazima uelewe kundi lako na wana matatizo gani. Who are you, is your target audience and what problem are you solving? Sijui unanipata? Okay? Kwa hivyo pengine unataka kuwalenga wanafunzi wa chuo kuweza kuingiza kipato cha 200,000 au zaidi kila mwezi, au unataka kuwalenga wafanyakazi wa maofisini wenye vitambi wanaotaka kuondoa vitambi vyao bila ya kufanya mazoezi kwa sababu hawana muda wa kufanya mazoezi. Au inawezekana unawalenga wanaume waliostaafu. Okay, wanaume waliostaafu ambao wanapata matatizo labda ya kuenda haja ndogo, wanashindwa kupata haja ndogo vizuri, au pengine wanashindwa kufanya tendo la ndoa kutokana na matatizo yao katika njia ya mkojo. Okay? So na and so on and so forth. Kwa hivyo kwanza elewa unamlenga nani na unataka kutatua tatizo gani. Okay? So one is your target audience. Hilo ndo jambo la kwanza unatakiwa kuelewa. Then kuna jambo la pili ambalo nataka niliruke kwanza hii. Okay? Ikisha kuna jambo la tatu ambayo ni solution. Kwa hivyo kuna tatizo, ikisha kuna jambo la katikati ambalo nataka niliruke kwanza, ikisha kuna jambo la tatu, utatuzi wa matatizo ya walengwa wako. Okay? Kwa hivyo kama mlengwa wako amenuna, anajisikia vibaya, amenuna, kazi yako kufanya jambo la pili la katikati ili afurahi. Okay? Kwa hivyo ili afurahi inabidi uelewe kitu gani kinamfanya amenuna na kitu gani unatakiwa kusolve. Kwa hivyo kama ni mfanyakazi wa ofisini mwenye kitambi, that is the problem. Solution yake ni kuondoa kitambi chake. Okay? Vipi utaondoa kitambi chake? Ndo hilo jambo la katikati ambayo tunaita ni mechanism, ni mfumo. Okay? Ni mfumo. So kuna problem, mechanism, solution. Tatizo, mfumo, utatuzi. Tatizo, mfumo, utatuzi. Tatizo, mfumo, utatuzi. Sijui tunaelewana hapo? Tupo pamoja jamani? Kama tupo pamoja naomba uandike yeah, tunaelewana kabla sijaendelea. Okay, Salia anasema mimi sina, natafuta idea ya biashara, nafikiria baada ya hapa utapata. Thank you Dr. Said, tunakupata vizuri. We are together, nakupata vizuri doctor. You are destroying my misconception about business. Thank you. I hope you are learning something special. Safi sana. Ibrahim, yeah, safi sana. Naona somo linaeleweka. Sijui baada ya kuzungumza haya mawili matatu idea zinaanza kuja katika kichwa chako. Huku tunasubiria, nasubiria comment. Nataka niache namba ya simu hapa just in case. Labda kabla sijaendelea nataka niseme kitu kimoja. Hakikisha unafika mpaka mwisho because mwisho there's a special offer nataka nikupe. Special offer sijawahi kuitoa maisha na pengine unaweza usisikie tena baada ya leo. So it's a very very special offer nataka nitoe. So make sure unanisikiliza kwa makini. Okay, tunaelewana, tunaelewana. Yap, tuko pamoja. Yeah, Dr. Shukran sana na kufahamu vizuri. Yeah, ila bado napanga jinsi ya kufanya biashara, tutakuja huko brother. Yeah, tupo pamoja. Naam, naam. Tunakuelewa doctor. Okay? So let me do one thing. Nipe. Manake this is very important. Ukielewa hii foundation, ukielewa huu msingi, everything becomes, kila kitu kinakuwa vizuri. Okay? Solution. Okay, kwa hivyo nimejaribu nachora hapa, sijui kama unaona. Let me do this. Acha nifanye. Nataka hili jambo ulikumbuke kabisa. Unaona customer, mteja, kunakuwa na mechanism, mfumo, solution, utatuzi. Customer, mechanism, solution. Customer, mechanism, solution. Customer, mechanism, solution. Ukikumbuka hilo, I am telling you, unajua kushinda asilimia 99 ya wafanyabiashara wengine. Kosa kubwa wafanyabiashara wanafanya, anatafuta bidhaa, ikisha naenda kwenye soko anatafuta wateja. Ukitafuta bidhaa, manake wewe umekuja hapa kwenye mechanism kabla ya kumwelewa customer wako ni nani na hujaelewa solution, na ndio maana unajikuta sometimes unauza bidhaa ambayo haihitajiki kwenye soko. Hakuna mtu anataka kununua bidhaa yako, na unashangaa kwa nini unashindwa kuuza.
Okay? Lakini ukianza na mteja, okay, ukianza na mteja, ushamjua mteja wako ni nani, okay, na ukaanza kuongea na mteja wako na ukaanza kumuuliza maswali na ukaelewa matatizo yake ni nini na ukaelewa exactly kiundani matatizo yake ni nini na ukajua anahitaji solution gani baada ya kumuuliza, then very easy kupata mechanism. It is very easy kujua bidhaa au huduma gani ya kumpa uweze kusolve matatizo yake. Okay? So ukishaelewa unataka kumlenga nani, kwa hivyo kwa mfano unaweza ukasema mimi labda nichukulie mfano mimi hapa. Mimi nataka wajasiriamali wa Kitanzania. That is my customer. Okay? Now najua hawa wana matatizo. Nataka nikupe siri sasa hivi. Okay? Watu wenye kuwin katika biashara sio watu wajanja. Nataka nikupe siri. Watu wenye kuwin katika biashara sio watu wajanja. Watu wenye kuwin katika biashara ni watu wajinga. Na unaweza ukashangaa, vipi watu wajinga? Ushawahi kumkuta mtu hajui chochote lakini akifanya biashara anatengeneza hela? Kwa sababu anafanya kitu ambacho wewe hukifanyi, na kwa sababu pengine wewe unajiona mjanja kuliko yule. What they do, what you do, usiwe mjanja, kuwa mjinga. Ushajua, kwa mfano mimi nishajua na nataka kumlenga mjasiriamali. That is why mimi naongea na wewe sasa hivi. Okay? Then baada ya mimi kuassume, mimi kuchukulia kuwa nafahamu matatizo yake, sijifanyi mjanja, namfuata namuuliza, hivi wewe changamoto kubwa uliokuwa nayo katika kufanya biashara ni nini? Ikisha unakaa unasikiliza. Huyu mteja ndio atakwambia matatizo yake ni nini, sio wewe kuchagua matatizo ya mteja. Wewe unatakiwa kumuuliza mteja, hivi wewe unakutana na changamoto gani kubwa katika jambo fulani? Okay? Kama unataka kuwalenga mama wajawazito, waulize swali, hivi wewe unakutana na changamoto gani katika ukiwa mjamzito? Ongea na wajawazito kama 10 au 15, ikisha wasikilize. Listen, listen. Wenye kusikiliza ndio wanaowin katika soko. Okay? Utaanza kusikia matatizo yanayofanana. Sema okay, kumbe kuna tatizo hili. Okay? Then unamuuliza kuhusu solution. Kitu gani unatamani kuona katika biashara yako? Na mimi ndo hichi ndo nilichouliza siku za karibuni. Kasema hebu niwaulize maswali. Kitu gani unatamani katika biashara yako? Wengi wakaniambia natamani biashara yangu tuwe tunaingiza angalau faida ya milioni 1 kila mwezi au mauzo ya milioni 1 kila mwezi. Nikipata mauzo ya milioni 1 nitafurahi sana. Amini usiamini, mimi nilikuwa sijui hili jambo. Siku zote mimi na share testimonials za wanafunzi wangu wanaingiza milioni 5 kwa mwezi, na wanafunzi wanaingiza milioni 7 kwa mwezi, na wanafunzi wanaingiza milioni 6 kwa mwezi. Na mwanafunzi mwezi huu ambao haujaka ulikuwa ndo leo ndo 31 ameshaingiza dola 14,000 mwezi huu. Okay? Hali ya kuwa wajasiriamali wengi wanataka milioni tu kwa mwezi. They don't care about 5 million, they don't care about 3 million, they don't care about 2 million. Why? Nimejua hilo swali, nimeuliza hawa wateja, je, ungependa kuona solution gani? Okay? Wakanambia hata nikiingiza milioni 1 kwa mwezi, Dr. Said, I will be very happy. I will be very happy. Nitafurahi sana. You're getting my point? So na wewe jiuliza, mimi nataka kumlenga nani? Ikisha anza kuongea nao. That is where the idea comes. Idea haitoki kwako, usiwe mjanja. Idea inatoka kwa wateja wako. Wateja wako ndio wanakupa idea ya biashara. Okay? Sasa baada ya kuwauliza, ukishapata jibu, then mechanism, kuna mechanism nyingi. Okay? Kwa mfano kuingiza milioni 1 kila mwezi, zipo njia tofauti. Okay? Now mteja, they don't care about the mechanism. They don't really care. Okay? Hakuna ujinga, yani watu wengi wana focus hapa. Mechanism ni nini? Bidhaa, huduma, okay? Kitu chochote unachofanya ili apate solution. Okay?
Lakini tatizo letu sisi tukijaribu kupromote, tuna promote mechanism. Nobody cares about your mechanism. Ni kama mtu anasema bidhaa yangu ni bidhaa nzuri kuliko bidhaa yoyote duniani. Anabandika bidhaa yake katika mtandao wa internet, anaibandika Facebook, anaibandika Instagram, anarusha katika magrupu ya WhatsApp. Mechanism, mechanism, mechanism. Nobody cares about your mechanism. Sijui tunaelewana? Watu hawajali kuhusiana na mechanism yako. Kitu wanachojali ni kuwa, je, unaelewa tatizo langu na unaelewa mimi nataka suluhisho gani? Ukiweza kucommunicate hivi viwili, haijalishi mechanism gani unampa. So you have to communicate, mimi nakuelewa wewe ni nani, ninaelewa tatizo lako ni lipi, na ninajua unataka solution fulani. Kwa mfano kama hapa mimi naongea, kama umeona kichwa cha habari ya live ya leo ni jinsi ya kujenga biashara yenye kukuingizia faida milioni 1 kila mwezi. You're getting my point? Walengwa wangu wajasiriamali. Solution kuingiza milioni 1 kila mwezi. Sijazungumzia mechanism. I never talked about the mechanism. You're getting my point? Nimezungumzia solution. You're getting my point? So mechanism tutakuja kuzungumza dakika 5 za mwisho wa live hii, because that is the special offer ambayo nataka nikupe. What mechanism can you follow kuingiza milioni 1 kila mwezi? But I want you to understand the concept. Nataka ufahamu hii concept because this is very very important. Sijui tupo pamoja jamani? Are you enjoying this live? Mna enjoy? Kama mna enjoy na kufaidika, naomba uandike yeah hapa chini, naomba ucomment hapa chini. Are you enjoying this live? Kitu kimoja ambacho nafurahi hii live ya leo, naona ndio imehudhuriwa na watu wengi kuliko live yoyote, na hisi hii topic kweli mlikuwa mnaitaka sana. Are you enjoying? Mnafaidika? Okay? So kwa nyinyi ambao hamna idea ya biashara yoyote, kama huna idea ya biashara yoyote, it does not matter. Kitu ambacho unatakiwa kujiuliza, mimi nataka kumlenga nani? Okay? Ikisha anza kuongea na walengwa wako, wao ndo watakupa idea. Sio kazi yako kuja na idea. Ukija na idea na wewe ndo mara nyingi mtu anatafuta bidhaa au huduma, anaingia kwenye soko, hakuna mtu ananunua bidhaa. Ikisha unajaribu kumconvince mteja kununua bidhaa, it does not make sense. Okay? Ikisha especially watu wengi wanakuja kwangu wananiambia, Dr. Said, wateja hawanielewi. Mimi nawageukia nawaambia, wewe huwaelewi wateja wako. Wateja sio kazi ya wateja kukuelewa wewe, kazi yako kuwaelewa wateja wako. Kwa hivyo kama unamuelewa mteja wako ni nani na ukamsikiliza na akakwambia ana matatizo gani na ukajua solution ya matatizo yake, wewe ukimwelewa mteja, hapo ndo unatoka nje unatafuta bidhaa au huduma ya kumuuzia yule mteja, na kwa vile yule mteja yupo, huhangaiki kufanya marketing. Sijui unanielewa? Kwa sababu unakuwa na mteja kabla ya kuwa na bidhaa au huduma. Sasa hili zoezi linakuwa gumu kama tayari una bidhaa na huduma. Ikisha sasa hivi unataka kuniuliza Dr. Said, mimi nauza vipodozi, nitapata wapi wateja? Ndio maana nikasema kama una biashara, chukulia kuwa huna biashara ili uelewe hili somo. Understand this concept kwanza. Ukisha understand this concept, then everything becomes easy. Okay? Tupo pamoja jamani? I hope I'm clear. Okay? So then what follows? Kwa hivyo let's say ushachagua unamlenga nani? Ushasema okay, mimi nataka kulenga kundi fulani la watu wenye matatizo fulani. So hatua inayofuata unatakiwa kujenga jukwaa la hilo kundi uweze kuanza kuongea nao. Okay? Unajenga jukwaa kuanza kuzungumza na walengwa wako. Sahau kuhusiana na bidhaa au huduma yoyote. Sahau kabisa. So kitu unachoweza kufanya, unaweza ukatengeneza tangazo Facebook au Instagram, ukasema, ukamtaja sasa mlengwa wako. Okay? Kitu unachoweza, unaandika post, unasema kama wewe ni mlengwa fulani. Kwa mfano kama mimi ningeandika kama wewe ni mjasiriamali wa Kitanzania, okay, Na unapata changamoto katika biashara yako, naomba uandike ndani ya comment hapa chini unakutana na changamoto gani. Ikisha nina mpango wa kuandaa darasa bure kabisa, darasa bure kabisa, namna ya kutatua changamoto uliokuwa nayo. Sijui unanielewa? Kama wewe ni mlengwa fulani mwenye, yani mlengwa fulani, naomba unaambie tatizo gani linalokusumbua sana katika ishu yako. Kwa mfano, unaweza ukasema kama wewe ni mgonjwa wa sukari, okay? Let's say unataka kuwalenga wagonjwa wa sukari, naomba ucomment hapa chini tatizo sugu linalokusumbua katika ugonjwa wako wa sukari, ikisha nitaandaa darasa bure kabisa namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Sijui tupo pamoja? Kwa hivyo wewe pale upo kumsikiliza mlengwa wako, upo pale kumsikiliza mlengwa wako, huko pale kujaribu kuuza bidhaa au huduma, upo pale kumsikiliza mlengwa wako. Okay? Baada ya kufanya hivyo, lile tangazo lako liboost, walipe Facebook $5, $5 tu inatosha. Ikisha walenge wahusika wako. Kama unataka kumlenga mgonjwa wa sukari, anza kujiuliza, okay, nataka kumlenga mgonjwa wa sukari wa wapi? Tanzania. Kwa hivyo unamlenga akiwa Tanzania. Wagonjwa wa sukari wana umri gani? Wengi wao ni umri wa kustaafu. Okay? Pengine kuanzia miaka 55 hadi 65 unaweza ukalenga 55 hadi 65. Okay. Then kitu gani unaweza ukasema? Ukasema labda mwenye tatizo la sukari. Katika targeting Facebook unaweza ukafanya hivyo. Okay? Then Facebook lile tangazo lako watalionyesha mbele ya wahusika wako. Watalionyesha mbele ya wahusika wako. Wahusika wako wakiona, okay, huyu ananizungumzia mimi, kisha ukiona wanaanza kucomment na comment zinakuwa nyingi, ujue hilo soko lina watu wa kutosha. Kama comment ni chache na watu hawacomment, utajua hilo soko halifai, tafuta soko jingine. It is that simple. Okay? Lakini ukianza kuona comment wagonjwa sukari, asema mimi tatizo langu sugu ambalo linanikereketa, nashindwa kufanya mapenzi labda na mke wangu, ndio unajua that is the biggest problem waliokuwa nayo. Na kama wengi wana comment wanasema hivyo, tayari una biashara. Biashara yako ni nini? Jinsi ya nani wagonjwa wa sukari wanaweza kufanya mapenzi na partners wao. That is your business and that is your idea. Kwa hivyo kitu kinachofuata sasa, una mechanism. Homework yako, kazi yako sasa mechanism gani italeta hii solution ili mgonjwa wa sukari aweze kusolve tatizo lake. Unaanza kufanya research, unaanza kufanya utafiti, unaanza kuingia online, unaanza kuuliza wataalamu. You look for the mechanism. Kazi ya mjasiriamali ndiyo hii. Kazi ya mjasiriamali ndiyo hii, kutafuta utatuzi wa matatizo, kutafuta mechanism ili aweze kutatua matatizo ya mlengwa wake. Sijui jamani, tupo pamoja? I hope you are enjoying this. Tunaelewana? Okay, this is very important kwa sababu naona watu wanafanya biashara kinyume nyume. Mtu anaingia kwenye soko, biashara fulani sijui ya bidhaa fulani inalipa. Anaenda anaagiza mzigo China, anaingia kwenye soko, anatafuta wateja, hapati wateja, anahangaika. That is not how you do business. Hivyo sivyo ndo unavyofanya biashara. The way you do business, elewa unamlenga nani, elewa na matatizo gani, ongea nao, elewa matatizo yao, ikisha tafuta mechanism, tafuta mfumo ambao utatoa solution. Na mfumo, there mifumo tofauti. Mfumo inaweza ikawa ni ushauri, inaweza ikawa ni bidhaa, inaweza ikawa ni training. Yani hapa, yani there's a lot of things unaweza ukampa mteja wako ikampa solution. Mteja hajali mfumo gani, anachojali is unatatua tatizo lake. Sijui tupo pamoja jamani? Hello guys, are you enjoying this? Kama una enjoy andika yeah. Kama katika mazungumzo haya kama umepata idea naomba comment, nimeshapata idea. Kama hujapata idea nitakushangaa. Okay? Okay? So mimi nimemaliza.
Okay, I hope tumefahamiana. Labda niseme kitu kimoja hapa. There's a new program naanzisha. Now this program sijaitangaza rasmi, ni wanafunzi wangu wa karibu ndo wanafahamu kuhusiana na hii program na watu ambao wananifuatilia kwa karibu. Na nyinyi ni followers wangu wa Instagram, so I want to share with you this new program ambayo inafanya. Tunaanza hii program tarehe 15 June na hii program inaitwa Milioni kwa Mwezi. Tunakusaidia exactly hatua kwa hatua jinsi ya kujenga biashara yenye kukuingizia faida ya milioni 1 kila mwezi. Now tumeplan kuiuza hii program kwa shilingi 200,000. This is the plan. Na in fact hiyo shilingi 200,000 ni hela ndogo sana because tunakusaidia kujenga biashara ambayo itakuingizia faida ya milioni 1 kila mwezi. Na faida ya milioni 1 kila mwezi itabadilisha maisha yako kiasi gani? Najua milioni 1 ni kipato kikubwa kuliko mishahara ya watu wengi. Now, and to build a 1 million per month business is not difficult. I'm telling you, it is not difficult. It is very, very easy. Okay? It is very, very easy. Ukielewa misingi, kama msingi kama huu kufahamisha, at least sasa hivi ushaelewa, ushapata nani. Kwa hivyo tumeshaanzisha group ambayo tunatoa haya mafunzo. Now haya mafunzo it's not going to be free obviously, nataka watu wachache tu, wanafunzi wachache. The way labda niwaambie, wengi wenu hamfahamu. Mimi nikija na program mpya, the way I do it, naanzisha group la WhatsApp, ikisha natoa ofa ya kufa mtu watu kupata mafunzo one on one kutoka kwangu. Kwa hivyo nakuwa nakawa nawafanyia coaching direct, okay? Ikisha kama kitu hakijaeleweka huwa na record video na ishare ndani ya group, watu wanaipitia ile video, ikisha wananipa feedback. Kwa hivyo nakuwa napata feedback wakati natoa haya mafunzo. So tutafanya na group la watu 50, na habari sijui niseme mbaya au nzuri, tuna tayari watu 43 wameshajisajili. Kwa hivyo zimebakisha nafasi saba tu. Tuna nafasi saba tu, tunachukua wanafunzi 50 tu, hatutaki wanafunzi wengi kwa sababu tunataka feedback. Tunataka wanafunzi wachache ambao watakuwa wanatoa feedback, watakuwa wanafanya mazoezi na watakuwa na share na sisi ushuhuda baada ya kuweza kupata results katika biashara. Now tumeplan hii program ikitoka tutauza 200,000. Okay? Lakini sasa hivi tunatoa ofa ya shilingi 75,000 tu. 75 tu. So if you are serious unataka kuwepo katika hawa watu saba waliobaki, tuna nafasi saba tu zimebaki. Unaweza ukatuma hizo pesa katika hiyo namba niliyoiweka hapo ya Tigo, au wasiliana na assistant wangu kupitia WhatsApp, waambie nataka ofa ya milioni kwa mwezi, au nataka nikupe ofa nzuri zaidi, ofa nzuri zaidi. Okay? Tuna program ya Online Profits University. Hii program ni 600,000 kwa mwaka. Nitakupa ofa 150,000. Ichukue hii program, tutakupa kozi zote tulizokuwa nazo bure kabisa. Facebook, Insta inauzwa 110,000, tutakupa bure. Kozi ya WhatsApp Money inauzwa 110,000, tutakupa bure, na hii program mpya ya milioni kwa mwezi tunakupa bure. Kwa hivyo una option mbili. Nisikilize kwa makini jamani, listen to me. Kama kuna mtu hajaelewa chochote, namba ya simu yapo, unaweza ukauliza kupitia WhatsApp anytime. Nisikilize kwa makini. Okay, una option mbili. Option ya kwanza, lipa 75,000 upate program ya milioni kwa mwezi. Tunaanza tarehe 15, au lipa ofa nzuri kabisa 150,000. Hii program nani, Online Profits University, hii program tunauza 600,000 kwa mwaka na kufanyia 150,000. This is a crazy offer I'm giving you. Ukishachukua hii Online Profits University program ya mwaka mzima, tutakupa course ya Facebook, Insta bure, tutakupa course ya WhatsApp Money bure, tutakupa na hii program mpya ambayo tutaifanya tarehe 15 bure kabisa. Kwa hivyo utaokoa pesa nyingi sana hapo. Kwa hivyo kwa kulipa 150,000 utapata hizi program zote tatu bure, of course, na utapata access ya program ya Online Profits University. Okay, kama utakuwa na swali lolote, namba hii hapo, tuma ujumbe wa WhatsApp hapo, tuma ujumbe wa WhatsApp kwa maelezo zaidi kama kuna swali lolote. Okay, nitaacha uwanja sasa hivi kwa ajili ya maswali na majibu. Kama kuna mtu yoyote na swali, uliza. Huyu mwenye kutaka program sasa hivi, kama nilivyosema, nafasi ni saba.
Unaweza ukatuma elfu nani 150,000. Best offer labda, manake let me do this. Okay, wacha nifanye hivi niandike. Okay, najua maandishi yamekuja kinyume hapa, lakini I hope utanielewa. This is the best option. Ukichukua option hii ya 150,000 tutakupa, utapata kozi nne, utapata kozi nne. Okay, kozi ya kwanza ni Online Profits University. Kozi ya pili ni Facebook Insta ambayo inakufundisha jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kuna wateja. Kozi ya tatu WhatsApp Money ambayo inakufundisha namna ya kunasa wateja kupitia WhatsApp, na kozi ya nne ni milioni kwa mwezi. Milioni kwa mwezi ndio hiyo programu mpya. Okay? Sijui unanielewa? Ukilipia 150,000 utapata hizi nne. Okay? Lakini kama unaona 150,000 sasa hivi sina, option number 2 lipia 75 utapata milioni, program ya milioni kwa mwezi. Okay? Sijui tunaelewana? Utapata program moja tu hii ukilipia 75. Ukilipia 150,000 unapata program nne. Okay? Kama nilivyosema nafasi ni saba. Unaweza ukatuma katika hiyo namba sasa hivi. Ukishatuma hiyo 0679 536 927 536 927, unaweza ukatuma sasa hivi. Hiyo ni Tigo Pesa. Na utaingizwa katika group la milioni kwa mwezi. Kama utalipia hii utafanyiwa usajili upate access na hizi program nyingine. Okay? Kama unataka uwahi, fanya malipo sasa hivi. Okay, kama unaona huna haraka, it's up to you. Kama nilivyosema nafasi ni saba. Na assistant wangu ndo anayo hii simu na sijui kama kuna watu hajalipa. Mtamsikiliza sasa hivi kama kuna watu wamelipa, nafasi zinapungua. Zikikamilisha nafasi saba zikiisha, hii ofa haipo tena mezani. Tutaanza kufanya hii program mpaka program iishe, then tutakuja kuitangaza kwa bei ya shilingi 200,000. Nawaambia mapema, kwa hivyo tusilaumiane ukaniambia Dr. Said ulikuwa na offer hujatuambia. This is your chance. 75,000 tuma sasa hivi utapata access ya hiyo program. Okay? Mimi nilijiunga kama siku mbili nikalipia hizo program, ndio naungwa kutangaziwa biashara. Kama umelipia utapata access ya hizo program, utafundishwa kila kitu, utafanya mwenyewe. Hakuna utangaziwi, lakini unapewa mafunzo ambayo inakupa formula ya wewe ya namna ya kujenga au kukuza biashara yako kupitia mtandao wa internet. Okay? Wenye maswali unaweza ukauliza maswali yako hapa chini. Tuna dakika chache mno, tuna dakika chache. Uliza swali lako hapa chini sasa hivi. Kwenye hiyo saba sasa, wengine itakuwaje? Wengine vipi? Sijaelewa wengine. Kama unataka access lipia sasa hivi upate na uwahi. Feti case. Anzisha group lishaanzishwa. Kwa hivyo just lipia 75,000 au 150,000. Labda niandike hapa kwenye comment nipate kueleweka. Kwa hivyo ukilipa 150,000 unapata kozi nne online, unapata Online Profits University, unapata Facebook Insta course, unapata. Kama kuna swali jamani, just uliza hapa na naweka comment ili watu wapate kunielewa. Unapata WhatsApp Money, Na utapata course ya milioni kwa mwezi. Ukilipa 75,000, I hope nitaeleweka hapa. Ukilipa shilingi 75,000 unapata kozi moja tu, unapata kozi ya milioni kwa mwezi ambayo tutaifanya tarehe 15 Juni. Milioni kwa mwezi. Okay. Nimeirusha hapo comment, sijui kama okay, kama una 100,000 utapata ofa ya okay, 100,000, 100,000 hapo utapata milioni kwa mwezi, ikisha utarudishiwa chenji yako. Au unaweza ukachagua course ya Facebook, Insta na WhatsApp Money, lakini hupati course zaidi ya moja, 100,000. Dokta, haya mafunzo unayotoa mengine yameshita job item do kwenye SMS, unamsaidiaje mteja wako kuyafanya? Maana sometime sijakuelewa ndugu yangu swali lako, sijaelewa kabisa hiyo lugha uliotumia hapo, naomba ulize tena vizuri. Natamani hiyo program lakini hali yangu ya kiuchumi ni mbaya, kazi yangu imesimama sababu ya mwajiri halipi. Ndugu yangu, fine, you have two options, okay? Mara nyingi ukitaka kufanya kitu inategemea na mindset yako, okay? If kuna msemo unasema if you do not have the resources be resourceful. Kama huna vitendea kazi, wewe kuwa mtu mwenye kutenda kazi, okay? If you don't have the money, go out, find a way. Jiulize, naweza kufanya nini nikatafuta hizi pesa nikainvest katika elimu yangu, okay? Now kila ukiuliza hilo swali sana, unaanza kujenga mindset ya kuanza kupata solution ya matatizo badala ya kuanza kufikiria matatizo. Now mara nyingi nikisema haya maneno, jibu nalopata, dokta, huelewe shida nilokuwa nayo, matatizo yangu makubwa, sijui nini, you don't understand, ndio maana unasema hivyo kwa sababu situation yako iko nzuri. I do understand kwa sababu mimi there was a time hali yangu ilikuwa mbaya, sina hata sehemu ya kulala. I was homeless. I've never shared this with anyone before. Nilikuwa naishi Arusha, maisha yangu yalikuwa magumu sana, nilikuwa sina sehemu ya kuishi. Nilikuwa na 5,000 na dumu nayo wiki nzima. But I was always thinking, how can I generate income? How can I get money? How can I do this? Ukiuliza maswali ubongo wako utakupa majibu. Okay? Kama situation yako hairuhusu sasa hivi na umejaribu kila kitu, then it is not meant to be. Haijala, it is not the right time kwako. Time itafika, utaweza kuchukua hii program. Kwa sasa unaweza ukapitia mafunzo yetu ya bure, tunazo podcast za bure, ukienda katika YouTube tunazo video za bure, utapata kujifunza zaidi. Kwa aliyekuwa tayari amelipia 75,000 ila hizo kozi nyingine hana na anazihitaji. Kwa aliyekuwa tayari amelipia ila kaka, nunua, lipia kozi yako. We do not recommend kufanya hivyo. Dokta, haya mafunzo unayotoa mengine ya hili swali liulize tena, sijalielewa. Hiyo program itaanza rasmi lini? Tarehe 15. Hii milioni kwa mwezi ndio nini? Hii ni program mpya ambayo tunailaunch tarehe 15. Dokta, nimechelewa, kumejiri nini? Itabidi uangalie replay ndugu yangu. Unamsaidiaje mtu ambaye hana hela kwa sasa? Pitia mafunzo yetu ya bure, anza kuchukua kama hii live umesikia, umejifunza vitu, take action. Take action. Kitu ulichokuwa nacho yafanyie kazi, uanze ku attract pesa kwako. Huwezi kumsaidia mtu ambaye hana hela, watafute kwa pesa. Kama nafikiria swali hilo limefanana na lililopita.
Dr. Swali, yani hiyo audience natamani kujua matatizo yake, maana tayari wazo na biashara ninayo, nahitaji kujua nawezaje kuwapa traffic. Huwezi ukawa na wazo la biashara kama hujaongea na jukwaa lako. Ongea na jukwaa lako, jukwaa lako ndo likupe wazo la biashara. It does not happen the other way round. Nahitaji hiyo ya 150,000 ila naweza nikalipia nao then Jumatano nikamalizia. Yes, ndugu yangu unaweza, ukifanya hivyo tutakuwekea nafasi yako. Wasiliana na assistant wangu. Ah, bahati mbaya hii namba, sikiliza namba 0679 536927, 0679 536 927, 0679 536 927. Wasiliana na assistant wangu waambie nimetuma 75,000 lakini nitamalizia Jumatano pesa zilizobaki, nataka program zote mlizokuwa nazo. Okay, oh, kumbe bado naweza kupata hii hata baadaye. Nashukuru sana kwa majibu. Unaweza, lakini hii ofa haitokuwepo baadaye. That is the thing. Hii ofa ndo iko kwa sasa. Dokta, tunaomba msaada kwa hili, tusaidie kutuwekea limit ya ofa ya masaa 24 ili na sie wengine tutalipa kesho Jumatatu, maana ukituweka idadi ya watu sita waliobaki itatupa pressure. Okay, this is what I'm going to do. The thing is tuna limit ya watu 50. Okay, I'm gonna do this favor for you. Kesho hadi saa 6 mchana, make sure unalipa kabla ya saa 6 mchana kesho. I'm gonna give this offer open. Okay, hata wakizidi watu wawili watatu, no problem. Lipa, make sure unalipa kabla ya kesho saa 6 mchana kama hujalipa. Okay, so if you can pay sooner it's better for you. Okay, lakini takupa room mpaka saa 6 mchana kesho Isa. So make sure unafanya payment. Khadija, Dr. mbona hebu uliza tena swali lako. Jane, nazungukwa nimeshalipia. Kama umeshalipia utaunganishwa, wasiliana na assistant wangu. Doctor, hii program itajumuisha na coaching. So hii program nafanya live kupitia WhatsApp. Tuna program nyingine ya coaching ambayo hiyo tunachagua wanafunzi wachache. This is ambayo ni pesa nyingi, I don't want to mix up, lakini hiyo itakuwa ni kama coaching kwa sababu mimi nitakuwa na discuss na mimi ana kwa ana, so it is practically kama coaching. Okay? Na kawaida coaching mimi charges zangu ni dola 250 kwa mwezi. That is my coaching charges. Okay? Lakini utapata fursa ya kuwa coach na mimi direct. Wow, nashukuru Dr. Said, you're welcome. Dr. naweza kukupigia hata tukaongea. Unaweza kuwasiliana na assistant wangu. Mpigie tu hata kesho, lakini not now, muda sio mzuri sasa hivi. Mpigie hata kesho, ile namba niloitoa pale. Anything atakusaidia. Sawa, tumefurahi kwa hilo, kesho tutalipia. Wahi, lipeni mapema. Dokta, nashindwa kuweka profile picture Instagram haikubali, na naambia kuna internet error kila na kama inasema internet error manake ni internet error, either connection mbaya au something like that. Jamani, dakika zinaisha. Kwa wale walikuwa wanataka program, take action sasa hivi, tuma pesa, nafasi ni chache. Okay, nafasi ni chache, get this program mara moja. Ukitaka ufaidike zaidi, lipia 150,000, lipia 150,000. Okay, utapata program nne. Hizi training inahusu funnel. Tunazungumzia funnel katika program ya Online Profits University. So yes, you will learn how to create high end funnels, funnels zenye kukuingizia pesa. Okay? Namba ya simu hii hapa, just in case mtu yoyote anahitaji msaada wowote. Nimeweka hapo namba ya simu hapo. Unaweza kuwasiliana na assistant wangu. Dakika zangu zimeisha jamani. I hope mmeenjoy live ya leo. Tutaonana tena wiki ijayo. Talk to you soon. Peace.
Yes, namba ya msaidizi wangu hiyo nilotoa, namba ni ya msaidizi wangu. Piga tu hiyo namba, hamna shida.